Afya. Kwa 95 ndo nimeanza mchakato huo. 2010 nikaja tena kugombea, lakini this time 2010, I'll be very frank, nilishinda, lakini hawakutaka kunipa, yaani ile ni walininyang'anya.
Wapi? Hapo hapo Rungwe.
Rungwe, yes.
Kwa nini unasema ulishinda
Kwa sababu mpaka leo uliza kura za Rungwe matokeo yake hayajulikani.
mwaka 2010? Na badala yake nani akawa mbunge?
2010 matokeo yake Sauli. Tukapelekwa sisi Mbeya. Kwanza tukadanganywa na DC wakati huo kwamba mnatakiwa muende Mbeya ndio mkasikiliza matokeo, kwa sababu wakati tunahesabu kura umeme ukakatwa, tunataka kuziconfirm kura, mawe yakaanza kupigwa juu ya bati, yaani kama vile kuna vurugu. Kwa hiyo sisi tumetolewa pale na karandinga, nyuma ya karandinga, kurudishwa majumbani kwetu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumewahi asubuhi, wanasema tunafika pale, katibu anatuambia msipokee haya matokeo asubuhi, nendeni Mbeya ndio mtapata matokeo kwa katibu wa mkoa. Tumeondoka, yeye huku nyuma akabandika matokeo na kuyatangaza.
Oh.
Hatujafika hata Kiwira, kishabandika matokeo.
Kwa hiyo kuna namna.
Na kilichotushtua sisi, mwenzetu ambaye mgombea mwenzetu hayuko na sisi, yeye kapanda ndege huyo kaenda zake Dar.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikasema hii siasa ni shida sasa.
Hayo ni mambo ya 2010. Umetaja DC hapo Kasesela 2015.
Hayo ni 2015. 2010 ndio ilikuwa Mwakyusa, 2015.
Okay, 15 ndio hiyo ya Sauli. Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba kuna wakati viongozi wa wilaya na mikoa pengine wanaingilia chaguzi.
Yes, siwezi kukataa hilo kwa sababu self interest, wala hawatumi na nchi yao. Wako mabinafsi na ni mijitu ya ajabu na mizandiki, inatakiwa ikijulikana iondolewe haraka.
Wewe ukuwahi kuingilia uchaguzi?
Hata siku moja, hata siku moja.
Ukuwahi kuzuia uhuru wa wanasiasa wapinzani kwenye wilaya?
Waulize, sijawahi kuwazuia. Sikuna mmoja anataka kunipiga mimi hapa, wala sikurudisha. Mimi ni I believe kwamba watu wote wanayo haki, na ndio maana nimefurahi zile 4R za mama, zile resilience, reconciliation. Ni taifa hili.
Sawa sawa.
Hili sio taifa la rangi ya kijani, ni taifa letu wote.
Sawa.
Kwa mimi sina hiyo, kwanza unajua hamna kitu kibaya kumzuia mtu haki yake. Kwa hiyo ni kama unamzuia mtu asifike kwenye haki yake.
Sawa.